Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Rais mstaafu wa Marekani Barack Obama ameelezea kuridhishwa na vituo vya utalii katika hifadhi ya taifa ya Serengeti. Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kufanya mazungumzo ya faragha na Obama, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kikanda Balozi Dr. Augustine Mahiga amesema Obama ameelezea kuvutiwa sana na Serengeti.
Tuna hifadhi ambazo zinajulikana dunia nzima, zinavutia watu wa kila ngazi, watu wa kawaida walioko Ulaya, walioko Marekani, walio Australia, walio Asia na hata viongozi mbalimbali pamoja na wale wastaafu kama vile Barack Obama. Lakini pia tumekuwa na rais wa Uswisi ambaye bado ni rais hata hivi ninavyozungumza yuko nchini, atakuwa siku 5 huko Tanzania bara na siku 5 Tanzania visiwani. Kwa hivyo inaonyesha kwamba tuna vivutio vya pekee ambavyo wanavisikia na wanataka kuja kushuhudia. Kwa mfano, Barack Obama amekuwa kule Grumeti. Amefurahi sana kuja yeye, mkewe na watoto wake. Na amekuwa hapa nchini kwa siku 8. Nilimpokea hapa, akaomba kwamba mapokezi haya yawe kimya kimya kwa sababu angependa awe na faragha huko mbugani. Lakini leo ye mwenyewe alisema nije hapa ili tuagane, na pia nimemkabidhi zawadi kutoka kwa Mheshimiwa Rais ambayo imechorwa na kijana wetu, ambayo inaonyesha wale nyumbu wanapovuka mto Mara, ambayo inaitwa The Great Migration, moja ya maajabu ya dunia. Anasema hii itamkumbusha kitu ambacho ameshuhudia pale. Lakini pia amesema angependa tena kurudi na atawashawishi marafiki zake na watu wengine waje kutembelea Tanzania.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira ameelezea ujio wa Obama na familia yake kuitangaza vyema Tanzania.
Tulipoongea naye ile dakika moja tu mbili, akataja kabisa kwamba Tanzania ina vivutio vingi, ni lazima tujitahidi kuvitangaza. Na njia mojawapo ya kuvitangaza duniani sasa, Tanzania tunafahamu, duniani huko ni kwa njia ya habari. Kwa hiyo tujitahidi katika hilo eneo ili tuweze kunufaika kwa kweli na biashara hii kwa kiwango kile ambacho kinatakiwa. Vita kubwa ya mahusiano kati ya nchi na nchi itakuwa ni vita ya kiuchumi, na utalii ni uchumi mkubwa. Kwa hiyo lazima tujizatiti, tuhakikishe kwamba vivutio vyetu vinafahamika, matangazo yetu yanafahamika na yanakubalika.
Naye meneja uhusiano wa TANAPA Pasco Shelutete amesema ujio wa Obama unatokana na jitihada za uhifadhi na kutangazwa vyema vivutio vya Tanzania.
Na viongozi maarufu mbalimbali ulimwenguni kama ambavyo imeshuhudia hii leo, ambapo Mheshimiwa Rais mstaafu wa Marekani Barack Obama ameweza kuondoka nchini leo baada ya kutumia takriban siku 8 akiwa mapumziko katika eneo la hifadhi ya taifa ya Serengeti. Juhudi hizi au ujio wa wageni hao maarufu duniani unatokana na jitihada kubwa ambazo shirika la hifadhi ya taifa Tanzania limekuwa zikifanya katika kuhakikisha kwamba mifumo ya kiikolojia na kiuhifadhi katika hifadhi ya taifa ile ya Serengeti pamoja na hifadhi nyinginezo inaendelea kuwa imara na madhubuti ili kuweza kuvutia wageni wengi zaidi. Na matunda yake ndio haya, mnaona kwamba uwepo wa hifadhi imara kama hizi kwa mifumo ya kiikolojia na kiuhifadhi umesababisha sasa tuendelee kupata wageni na viongozi wengi maarufu duniani, na hii ni kwa sababu katika maeneo mengine ya jirani na mifumo hii ya kiikolojia ya Serengeti, kwingineko huko nje na majirani zetu, maeneo kama haya tayari yamekwisha haribiwa na hayaleti ladha ile ya kuwafanya kutembelewa na viongozi mbalimbali maarufu ulimwenguni.
Rais Obama baada ya kukaa Serengeti siku 8 ameondoka Julai 15 kwenda nchini Kenya.